Karibu sana mwanamichezo, nipo na Lumato kwa ajili ya kuzungumza dakika 90 ambazo zimetamatika katika uwanja wa Airtel Stadium pale Singida dhidi ya Singida Black Stars, mnyama huyo akipata ushindi wa goli 2-1. Nini tafsiri kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi? Kadi nyekundu mfululizo katika mchezo wa tatu, wastani wa kadi nyekundu moja kwa kila mchezo. Lumato, uko vizuri?
Niko fresh ndugu yangu, niko fresh. Yeah, lakini siko fresh vile vile.
Hiyo ina maana gani?
Maana yake kwamba mimi nalia na marefa waamuzi wetu. Mimi naona hawajasoma vizuri nini maana ya FVS. Wao walichosoma wao FVS maana yake ni kuangalia FVS kama faulo ni nyekundu. Yaani kila faulo kwao ni nyekundu. Kama sio nyekundu, yani kuna namna. Sasa ile bwana inadogosha, inapoteza morali, umeona bwana. Kuna rafu za bahati mbaya kwa mfano kama ile Mligo. Kweli kweli amecheza faulo kwa nyuma lakini hakustahili kupata nyekundu. Yaani ile faulo hakustahili kupata nyekundu. Hawa marefa wetu, waamuzi wetu hawa wanatakiwa kidogo ile VFS maana yake sio kuangalia kosa afu ndo nyekundu hapo hapa. Wanakosea. Afu na sisi wachezaji wetu na sisi tuambie ukweli. Mimi kesho nawaambia hii VFS hii VFS hii. Tutajikuta tunacheza watu watano uwanjani pale.
Hii VFS.
Yaani VFS tunajikuta tunacheza watu watano au sita. Kwa sababu ifikia sasa tuna nyekundu tatu, si ndio? Na nyekundu kama tatu.
Tatu.
Jabal, kuna nani yule huyu Mligo naye na mwingine nani wa mwisho Duchu, umeona bwana. Tunapata nyekundu, yani sijui mechi inayokuja mwingine sio atapata nani mwingine kwa sababu ya VFS.
Wewe unahofia kwamba mechi ijayo napo nyekundu itawahusu.
Yaani kama ikihusika VFS kuangalia, yani sometimes hata bahati mbaya hata kipigo hata push bahati mbaya tu. Yaani bahati mbaya tu VFS inakuja nyekundu. Yani nyekundu imeweka kama yani kama Kung Fu Master. Yani tunajikuta sasa hii VFS tunaanza kuiogopa sasa. Tunaanza kuiogopa VFS. Mimi naomba waamuzi wetu wajitahidi sana kusoma vizuri nini maana VFS. VFS ni kuangalia makosa na mambo hivi, lakini sio VFS kuangalia unatoka kwa nyekundu. VFS tunaangalia. Kwa hiyo sisi binafsi tunaomba wachezaji wawe makini na hii VFS inatupoteza kwenye mchezo. Leo Dumbia sina shida naye hata kidogo.
Na ulikuwa na matatizo naye kwenye mechi iliyokwisha pale Mwanza.
Mechi iliyopita Dumbia ni kwa shida naye kubwa kabisa, lakini leo kidogo tunamuona leo ametoa pasi ya kichwa, muona bana amekamata na mpira ametoa pasi na Dumbia leo kidogo, leo kidogo kidogo, lakini bado
Kimbio.
lakini bado kuna nana.
Kwenye mikimbio tu.
Lakini leo Dumbia kidogo amenifurahisha. Kwa mimi naomba tu kwamba endelee kuwa kama hivyo hivyo. Dumbia leo amecheza vizuri, sina kesi na Dumbia, lakini kesi yangu tunaomba VFS imekuwa kama Kung Fu Master. Mimi nisomea mambo ya karate kidogo. Kung Fu Master, Kung Fu ukipiga ngumi moja unakufa. Ni kama VFS. VFS ile kosa kidogo hata push kidogo tu nyekundu. VFS huyo. Utakufa baka.
Hii inatafsiri kwamba Simba mnapata ushindi ila furaha hamna.
Ya, hiyo ina asilimia kubwa sana kusema hivyo kwa sababu nyekundu zimekuwa ndo ugonjwa wetu sisi Simba. Nyekundu imekuwa ndo, lakini bahati nzuri pia nyekundu tunakuwa na morali vile. Mimi binafsi kuna namna nyekundu, kadi nyekundu kuna muda naiona kama ni nzuri itoke kwa sababu itupe. Lakini kuna muda ni mbaya sana kwa sababu wachezaji wanakosa morali ya kucheza.
Ushindi wa 2-1 mbele ya Singida Black Stars, kwako wewe leo una tafsiri gani?
Au ushindi mzuri, Singida hawana uwezo mkubwa sana kutuzidi sisi Simba. Tumecheza mpira mzuri. Yaani kuna Simba ambayo inaanza kuanzia dakika kwanza ile mpaka dakika 35. Ile Simba hatari ile. Wewe Simba yangu, hii Simba yangu kwanza dakika kwanza mpaka dakika 35. Inacheza mpira mzuri, lakini baada ya hapo ukienda nyekundu kianza kuingia, VFS za kuingia. Da, unajikuta sasa tuna morali inapotea, wachezaji wenyewe wanakuwa wanakata tamaa, wanakuwa hawana morali tena. Kwa hiyo tunashinda lakini bado hatujapata furaha. Lakini naamini next time tutakuwa vizuri.
Nimeshuhudia matumizi ya Nathaniel Chilambo ya tofauti kwa mchezo wa leo, kwa maana nilikuwa namuona katika eneo la beki wa kulia, lakini nakuja kumuona pia katika eneo la kati. Hii kwako imeleta tafsiri gani kwa upande wa Chilambo kwa namna ambavyo alikuwa ananyumbulika katika maeneo hayo?
Hii kuonyesha kwamba ana uwezo mzuri, anaweza akacheza popote. Kwa sababu hata tulimuona Talibasi na vile vile alihama upande.
Libasse alema upande akaja upande huku, upande wa kushoto. Kwa hiyo tunaona kabisa ni uwezo binafsi ambao Chilambo alikuwa nao. Na hata Libasse ni kama upande. Kuna muda Rushine naye akaja mbele. Yani ndio mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi tunaomba tu wachezaji waendelee kuwa hivyo hivyo, umeona, wanyumbulike. Sasa hivi Mpanzu ndio amekuwa sana namba 9 tegemezi sasa Mpanzu, umeona bwana. Lakini sio namba yake. Lakini amekuwa namba 9 tegemezi kwa sababu ananyumbulika. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wetu tunaomba waendelee kuwa hivyo hivyo, isiwe kwa Chilambo tu, hata kwa mtu mwingine. Ila mimi nyekundu nauma sana Jabali, ile nyekundu ya Jabali ndio imeniumiza ile.
Ile ndio inakuuma kuliko sote.
Ile nyekundu ya Jabali da se da. Sababu jamaa pale anacheza mpira mzuri. Unaona kabisa ni huyu ni player. Ndio hivyo mambo ya mpira bwana. Lakini Dumbia leo sina kesi naye.
Una kesi na Dumbia.
Dumbia sina kesi naye, tutaangalia next time. Sasa leo asake sifa Dumbia akitiga kwa next sema kizingua mimi niko naye. Yani mimi si uongozi umekaa vizuri sana. Kila kitu sema kiko vizuri. Wachezaji tu ndio wanazingua. Lakini sasa hivi naona kidogo wachezaji wamekaa vizuri, Dumbia kidogo leo. Yeah. Mambo kama hayo.
Kamati ya masaa 72 imetoa hukumu yake, na hukumu hiyo inayohusu Wekundu wa Msimbazi, mechi dhidi ya Pamba Jiji. Mashabiki wake walionekana wakitupa chupa kumshambulia mwamuzi ambaye alihusika katika mchezo ule. Hii inaleta tafsiri gani? Faini ya milioni 5 hasara kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Msimu ulioisha matukio kama haya yalikuwa ni mengi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, lakini tunaanza msimu napo matukio haya yanaendelea. Hii unaichukuliaje?
Mimi kwa ufupi, watu wasichukulie mchezo ikawa ni jambo moja ambao si jambo zuri. Umeona bwana. Waache hiyo miemko, wacheze mpira. This is football. Wacheze mpira, waache miemko. Mwisho wa siku sasa itakuwa sasa sio michezo, itakuwa kama sasa ndio sehemu ya yani raha mchezo bwana, ni tufungane hivyo, tuzomeane, tubezane, lakini sio mambo kama hayo, sio mambo ya faini. Haileti taswira nzuri katika mpira wetu wa Tanzania. Iache tabia sio nzuri.
Kwenye msimamo tayari mmeshapanda katika nafasi ya kwanza.
Hatutoki, tuko pale pale.
Kwa kauli hiyo, lakini
Hatutoki, tuko pale pale. Na sasa hivi naona kabisa kuna nafasi kubwa sana sisi kuchukua kombe msimu huu.
Young Africans wanasema watakaa kileleni Simba angalikuwa sisi hatujacheza mchezo wetu.
Kileleni kuna aina mbili ya vileleni. Sasa sio kileleni chao kinamaanisha nini?
Msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Hapo sawa. Sasa huo msimamo wao ni sisi hapa. Labda kwa vileleni kwenye sehemu zingine, lakini kileleni sio unajua sisi tunakaa sisi Simba. Yanga wanachezaji wazuri, hatukatai. Wanacheza mpira mzuri, lakini hakiwezi kuzidi sisi Simba. Umeona bwana eh? Ndio maana hata ukiona wachezaji wetu kila mmoja ana uwezo wake binafsi na nini, wale ni mikimbio tu. Yaani hawawezi kukaa kileleni. Kwa ufupi tu hawawezi kukaa kileleni. Sisi tuko pale.
Mchezo unaofuata Young Africans ni dhidi ya JKT Tanzania. Nini unakiona dhidi ya JKT Tanzania?
Yanga? Nina mpango nianze course maalum ya JKT kwenda kuishangilia timu ya JKT. Hiyo course hiyo maalum ya kujua kwamba yani nifanye yale mazoezi yale yani mazoezi yenyewe yale ya kushabikia JKT. Niko na JKT. Niko na JKT maisha yangu yote siku hiyo. Yanga hawezi kutoboa kwa JKT. Na waangalie rekodi ya nyuma kilichomtokea kwa mwenzao. Wajiandae kisaikolojia. So kumbuka kilichotokea? Umesahau? Kuna mwenzao yuko mmoja kwa hospitalini sasa mpaka leo inasemekana hachezi mpira tena.
Umezozwa?
Pacome hachezi mpira tena. Yaani Pacome hatocheza mpira tena. Sio habari nzuri kushabikia na sio habari nzuri ya kuna, lakini JKT wale wana mafunzo makali sana. Yanga watakuwa makini sana JKT. Wale licha ya wachezaji lakini ni wanajeshi wale. Wawe makini. Na mimi kesho asubuhi nenda JKT, nenda Mgulani pale naomba nipate mafunzo kidogo mawili matatu ya kushabikia timu ya JKT. Niko na JKT kesho kutwa.
Yanga yuko nyumbani na ana wastani mzuri wa kufunga mabao mengi.
Wewe ushamba jeshi la kujenga taifa. Anywhere, any place, any hour. JKT inaingia popote. This is the JKT. Mimi niko JKT siku hiyo. Oh, famasi ya JKT. Kwa nini niko JKT? Kwa sababu mimi mamangu alikuwa ni askari. Babangu alikuwa ni askari. Kakangu ni polisi, yuko Field Force Morogoro, anaitwa Cassian LUMATO. Babangu kufikia ni mwanajeshi, babangu, yani mimi nakwambia hivi ndio mimi JKT niko nayo bega kwa bega. Babangu kama ni mwanajeshi, mama kufikia ni mwanajeshi, babangu mkubwa ni mwanajeshi, mama mkwe wangu mimi ni mwanajeshi. Mimi na mke wangu tunauza simu. Tutakufa mwaka Sisi tuko na JKT mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho niko na JKT mimi.
Tuhakikishe
Nitaomba niende kwa mkuu wa JKT niombe niwe shabiki namba 1 wa JKT siku hiyo. Na naweza kwa sababu mimi sina familia JKT. Yeah, mimi na familia JKT. Niko radhi kesho asubuhi naenda pale mkuu wa kikosi. Samani afande, jambo afande, afande, jambo afande. Mimi naomba ni siku hiyo JKT pamoja na Yanga nitashabikia JKT. Naomba ruhusa yako niwe na badge ya JKT hapa mfukoni. Yeah. Napewa JKT ni sisi tu jeshi kwenye taifa bwana. Niko nalo.
uende pale KMC.
Nenda nalo pale. Vizuri kabisa. Wanaruhusu.
Lakini wastani wa Young Africans kupata magoli mengi kwenye kiwanja cha nyumbani, pengine kwako hukutishi
Mimi Yanga siwezi kuzungumza kwa sababu sijafuatilia.
Yanga?
Siwezi kuzungumza kwa sababu sijafuatilia na sitaki kuwafuatilia kwa sababu hawanihusu. Mimi ninachonihusu JKT. JKT ndio inanihusu mimi na nasema kwa herufi kubwa. JKT mimi nipokee, mimi ni mtoto wenu, ni shabiki wenu namba 1. Niko radhi kubeba chochote, kama kuna ndoo ya maji, kama kuna madumu ya kwenda kushangilia timu yetu ya JKT, mimi niko tayari. Afande asubuhi nakuja, najua mkikosi uko wapi, najua unakaa wapi na kufuata, naomba uniruhusu mimi niwe shabiki namba 1 JKT. Na hiyo kibali naweza kupata. Sasa sina mtoto wao. Mimi babangu alikuwa anamuonyesha mkuu wa JKT anaitwa Makame ambaye ni marehemu, mkuu wa JKT. Mimi mamangu alikuwa ni ofisi ya mawasiliano JKT. Baba yangu kufikia alikuwa ni JWTZ Dodoma. Kaka yangu ni polisi Field Force. Sasa mimi kwa nini siombe jamani, nipeni hii ni shabiki. Watu wale watanikoma. Na sisi kuacha.
Watu mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana JKT mnipokee mimi shabiki namba 1. Na afu ni saa ngapi inafanyika? Ni saa ngapi inafanyika?
Sasa tutakuwa saa 12.
Sasa nawapa sisi JKT ikifika saa 10, wanajeshi wote saa 10 ikifika saa 10 ndio wanakuwa wakali sasa hapa. Mimi nishakumwomba hela ya uji saa 10, nilipiga makofi vibaya mno. Sasa JKT saa 10, yani saa 10 ndio muda wa kazini, na ndio muda saa 10 kuingia zabu, na ndio muda saa 10 wa kuanza kutoa adhabu kwa wa ma service hawa JKT hao.
Kama bendera nyingine zitashuka afu ya jeshi itapanda juu.
Wewe JKT wewe. Wewe. Mimi nachoomba tu nyuma mwiko. Hiyo siku hiyo wajaenda kisaikolojia. JKT hawataki utani JKT. JKT hawataki masiara. Wanakuchezea mpira mzuri, wenye ufundi, wenye maarifa na ukizingua na kuvunja miguu kama wenzao.